Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu. Marehemu Jesco alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 1984 Mswisi. Alisoma shule ya msingi Mswisi darasa la kwanza hadi la nne, akahamia Inyala hadi darasa la saba. Shule ya msingi Inyala ndipo alipohitimu darasa la saba. Marehemu alifanikiwa kujiunga na shule ya sekondari Tembela kidato cha kwanza hadi cha pili. Akahamia nchini Zambia kwa ajili ya kuendelea na elimu yake ya sekondari mpaka kidato cha tano. Baada ya kuhitimu kidato cha tano nchini Zambia, marehemu alianza kujifunza mafunzo ya muziki na alifanikiwa kufungua studio yake ya kurekodi muziki wa audio. Katika kazi yake marehemu aliweza kuwasaidia wasanii mbalimbali wa dini ambao wengine nawaona hapa, wengine labda wako njiani wanakuja, wa dini na Bongo Flava. Pia marehemu alikuwa anajishughulisha na sanaa ya uigizaji na uimbaji. Marehemu alianza kuugua mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018. Alikuwa anasumbuliwa na maumivu makali ya kichwa na alipelekwa katika hospitali ya serikali mji wa Tunduma, akapata nafuu na akaruhusiwa kutoka hospitali.
Jesco mimi bado bado.
Saa 8 hiyo usiku. Marehemu ameacha watoto watatu, wa kiume na wawili na wa kike mmoja. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
Tumekusanyika hapa kuweza kuzika mwili na sio tunamzika mtu. Mtu ana mwili alafu ana roho na nafsi. Ndio maana tunaamini kuna maisha baada ya kufa. Mwili unabeba ndani yake nafsi na roho ya mtu. Kifo maana yake mwili na roho na nafsi vimetengana. Roho na nafsi vimeondoka, umebaki mwili. Mwili ukiugua unaharibika, ukipata matatizo unaharibika, ndo huu hapa. Lakini nafsi na roho havifi. Ndio maana tunasema yuko mwenye kuumba ambaye ndio Mungu. Sisi sote tunatafuta ya jinsi ya kuwa naye milele baada ya tukio hili, baada ya mwili kuharibika. Tunatafuta kukaa naye milele na sio kuadhibiwa milele. Hakuna anayependa adhabu au kukataliwa milele, hakuna. Hata Mungu mwenyewe hapendi atuadhibu, hapendi. Ndio maana yeye mwenyewe ameweka namna ambapo sisi hatutaadhibiwa. Ndio hii nataka kuisoma hapa. Ndio ukisikia tunatafuta haki mbele za Mungu, maana tunatafuta namna ya kukubalika na tusipate adhabu. Yeye mwenyewe hataki tupate adhabu, anataka tukubalike kwake, na ndio maana yeye amechukua hatua za kutengeneza ni namna gani sisi tutakubalika kwake. Na mimi sitatunga tu maneno yangu, nitakusomea tu ilivyoandikwa namna ya kupata haki mbele zake. Tunasoma kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 4, tutasoma mpaka wa 7. Anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kuwa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Mungu aliamua kufanya hili badala ya mimi na wewe wenye dhambi na wakosaji. Yeye anaonyesha wema wake. Anasema mimi wanadamu nimewaumba mimi, sipendi wapotee na waadhibiwe.
Akatafuta namna, akamtoa mtu kutoka juu aliyoingia kwenye tumbo la Mariamu bila mwanamume. Ndio huyu tunamuita Yesu Kristo, ambaye ni neno la Mungu. Huyu alitoka juu, ambaye hakutoka kwa Adamu, hana dhambi. Yeye huyu aliyotolewa juu akapita kwenye tumbo la mwanamke kama mtu asiye na dhambi, ndio aliyochaguliwa kubeba dhambi zetu na kuhukumiwa, sio sisi. Sisi tutahukumiwa tukikataa kazi ya huyu iliyofanywa kwa niaba yetu. Nataka ulione pendo la Mungu. Mungu si wa kuwachoma wenye dhambi kama mnavyoambiwa. Alimleta kutoka juu, akasema chukua dhambi za wanadamu, nitazihukumu kwako wewe, halafu niwaachie wanadamu wote huru. Lakini sisi tukikataa njia hii, basi tumechagua kukiona cha moto wenyewe. Na sijui kama mwenzangu utachagua cha moto. Nimemleta Yesu kwako, aliyo jibu lako. Leo tunaulaza mwili hapa, wote miili yetu italala hapa chini. Lakini huyu roho yake ilipata haki kwa kumwamini huyu. Ndio maana kwa kumwamini Kristo. Anasema si kwa matendo yetu, kwa neema yake amemtoa mtu kutoka juu abebe dhambi zetu na akahukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Huyu aliamini hivi, kwa tunaufukia mwili mwenyewe, huyu alipata haki hii. Na wewe leo umesikia maneno haya. Ukisikia habari za Yesu, manake habari za mtu aliyehukumiwa kwa ajili yako, fanya haraka kumkubali. Naomba kuelewa. Tuna utamaduni wetu, tunasema tuliumbwa kutoka kwenye mavumbi, na tukifa mili hii inarudi tena kwenye mavumbi. Na wengine wakachukua utamaduni wa Ayubu. Alisema Bwana ametoa na Bwana ametoa na Bwana ametoa. Basi jina la Bwana libarikiwe. Fanya mazishi. Tuanze na ndugu na mchungaji, baba yake wa kiroho, okay, mama mchungaji Feva, alafu wazazi, ndugu wa karibu, mshiriki tendo la kufu.